Hii ni shida ya kumwachia Makonde awaongoze. Kwa kumwachia Kalama awaongoze, akagawa radio call kwa kila mwananchi. Kwa hiyo ndugu zanguni wanavigoa, huu ndio ujumbe mahususi ambao nimekuja nao kuwaeleza. Kila mwanavigoa siku hiyo anatakiwa kuja uwanjani. Nyumbani wewe lipia king'amuzi chako vizuri tu, waachie wa nyumbani waangalie. Lakini wewe baba, wewe mama, chukua na mtoto wenu ama watoto wenu. Kama una watoto wengi ndio utajua hapo hapo, kila mmoja umlipie shilingi 5,000, wote mje uwanjani siku hiyo. Bwana semaji la Vigoa, pita kila nyumba ya mwana Simba, pita kila mtaa wa mwana Simba, zungumza, hamasisha, wakusanye wana Simba wote tarehe 23, wote mje uwanjani siku hiyo. Una mwili mkubwa lakini usiwe mzito, pita kila kichaka, zungumza na mwana Simba, mwambie twende uwanjani. Hapa kwenye tawi letu turatibu kwa pamoja, usafiri wa pamoja, tuondoke kwa pamoja kutoka hapa tawini, tuchukue kosta zetu 4, tuondoke pamoja, twende mpaka Benjamin Mkapa, tuangalie mechi kwa pamoja, turejee kwa pamoja. Hiyo ndiyo maana halisi ya kuwa na tawi. Sio kila mmoja anaondoka kivyake kivyake tu. Ondokeni kwa pamoja, mrudi kwa pamoja. Ndiyo maana halisi ya kuwa na ofisi, ndiyo maana halisi ya kuwa na tawi. Nadhani hiyo kwenu sio geni, mmeshafanya sana, lakini tunasisitizana kwa sababu tayari nyinyi mmeshakuwa familia rasmi ya Simba Sports Club. Semaji kiumbe mzito anasema tayari wana gari 3, watu 60. Sasa nitafutie matatu mengine. Sinapatikana? Sina mashaka na wewe. Na siku 5 tunapata Basi vizuri. Kwa wale ambao bado hawajanunua tiketi, nunueni tiketi zenu hapa, tumewaletea Vigoa ili kuepusha usumbufu. Na hili ni jambo la msingi sana. Hasa nyinyi watu wa Mbagala mara nyingi ndio mnakuwaga wa mwisho kununua tiketi. Mnasubiri siku ya tukio ndio mje mnunue tiketi. Sasa ikifika siku yenyewe mitandao inazidiwa, alafu unaanza kulalamika, nimefika mpaka hapa Taifa, tiketi hazipatikani, hawa wanatuhujumu. Sasa kuepusha yote hayo, nunua mapema tiketi yako ili ikifika siku ya